Anasema hivi, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika.
Ndiyo. Mm.
Yaani atavunjiwa heshima. Hata ujaribu kusema niheshimuni jamani, mimi unajua mimi ni mchungaji, unajua mimi ni nabii, unajua mimi ni mbunge, unajua mimi ni nani, ni waziri, unajua mimi sijui ni nani.
Ah, ah. Atavunjiwa heshima kabisa. Ni
Yaani atavunjiwa heshima kwa sababu ya lile jambo.
heshima.
Sio mimi nimemvunjia heshima.
Mm.
Inakuona kwa sio mimi au sio sisi.
Maovu yake ndio yanayomvunjia heshima.
Ehe, njia zake ndo zinazomvunjia heshima, na wala mimi sihusiki kabisa.
Mm. Ndiyo kabisa.
Kwa mimi hapa niko nasoma ni neno tu hapa.
Mm.
Kwa hiyo nasoma tu ni maandiko hapa.
Mm.
Kwa hiyo sikuvunjia heshima mimi, ila maneno haya yanakuvunjia heshima kwa sababu ya muonekano wako tu.
Mm.
Wewe unapita kabinti katoto kadogo, unaanza kusema baby, mtu mzima na ndevu unaanza kuita baby, mbaba eti baby.
Eh, kanamuita bebi mbaba bebi, na watoto tutawahitaji
Baby.
bebi
Sijui sasa. Wanadamu tunazungumza jambo ambalo laweza kukusaidia wewe kwa nafsi yako binafsi bila kuangalia mtu mwingine yeye atachukuliaje, ila wewe ukiwa serious waweza kujitunzia heshima.
kweli. Mm.
Ukisoma Biblia katika Mithali sura ya 6 mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
32. Jambo yake,
Hana akili kabisa.
yaani zimetoka hana kabisa, eh,
Ina maana afadhali hata kopo. Kopo lina akili, waweza kuchotea maji.
kabisa,
Ina maana huyo anayezini na mwanamke ambaye sio mke wake na ana tamaa ya kuangalia mke wa mtu, anaweza kaua mume ili apate mke wake, huyo afanye jambo la kumwangamiza nafsi yake.
eh, ndio, ndio. Mm.
Ukisoma 33, aya, sikiliza, mimi nakuepusha na njia ya majuto ili usifikiwe na majuto.
Oh. Mm. Kweli,
Ukisoma Mithali 7 mstari wa kwanza anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
ndio. Mm. Mm. Ndio.
Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Wako.
Mwambie hekima, wewe ndiye umbo langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Usimwite wewe mwanamke jamaa yako, huyo aweza kukutelekeza wakati wowote.
Mm. Saa yoyote.
Ila mwite ufahamu, yule ufahamu anayekuongoza kufanya yaliyo mema, huyo ndio jamaa yako mwanamke, sio ufahamu anayekuongoza kufanya mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa ngapi sasa?
Watano.
Watano.
Mm.
Wapate kukulinda na malaya. Kumbe unaona neno hili, kumbe limeandikwa hadi kwenye Biblia.
Ndio.
Kwa ukitamka ukisema malaya, unaanza kulalamika kwamba amenitukana mimi kwamba malaya, kumbe amenivunjia heshima yangu.
Eh, amenivunjia heshima yangu.
Kumbe neno limeandikwa humu bwana, malaya
Limeandikwa wapate kukulinda na malaya.
na malaya, wapate kukulinda na malaya.
Mm.
Ina maana neno hili malaya limeandikwa malaya, halijaandikwa ni mzinifu, yani mtu unayetoka nje ya ndoa, halijabana hivyo, limeandikwa apate kukulinda na malaya.
Ndio. Eh. Ah. Malaya.
Kwa hiyo mtu akisema malaya, unafanana na tabia za kimalaya, wewe usishtuke sana, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa malaya, halijabana maneno kwenye pua kwamba uzinifu, yani
Ndio. Yaani watafute wawe na tafsida eh.
tafsira. Ehe, yani tu maneno laini laini imeandikwa yapate
Yaani ukishakuwa mzinzi ni malaya.
apate kukulinda na mwanamke malaya.
Eh, malaya. Eh.
Mstari wa ngapi sasa?
Hiyo watano na mgeni hapo. Na mgeni
Ehe, na mgeni akubembezae kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu na alichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili akipita njiani karibu na pembe yake.
mm. Mm. Wa vijana. Mm.
Karibuni M-Pesa hapo dada. Marahaba, karibuni, marahaba. Anasema kwamba nikaona katikati ya wajinga nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili
Na akili, yaani hana akili.
akipita njiani, yuko bizi, ametoka zake nyumbani, karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake.
Eh.
Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Jioni. Ndiyo. Ukaidi. Haikai nyumbani mwake.
Ndo huko huko tunakoanzia kutengana.
Ni mwendo wa kuzurura.
Misi nilikuwa nawaonyaga tu kwamba Aluni, kaa karibu na mume wako, usikae mbali, kwa sababu ukikaa mbali ukimwacha peke yake ataingiliwa na mawazo ambayo sio.
Ndiyo. Usikae mbali. Kweli kabisa.
Ukikaa naye karibu, wewe utakuwa mshauri wake wa karibu, na umeona vile mlivyo marafiki na mume wako.
Ndiyo. Pacha wangu sasa hivi.
Saizi pacha wako mnakwenda vizuri.
Katika mema tu lakini.
Ni mema, sio mabaya.
Mema, mema.
Oh. Kwa mabaya hapana tu. Hapo tunajiepusha kabisa.
Sana tena kwa nguvu.
Anasema natazama mwanamke nini? Mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Ukaidi.
Yaani
Miguu yake haikai nyumbani mwake.
mdada na waka.
Kama kilimu zimepita.
Yaani ni mwendo,
Mawigi.
yaani ana kelele na ukaidi, yaani amebeba tabia zote za ukaidi, yaani kila kitu anacho. Unajua Biblia kiboko yake. Anasema wakati nini mwanamke mwenye kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Ndiyo.
Ushinda mara kwenye huduma huku, mara kwenye huduma huku, mara kwenye huduma huku. Kumtumikia Mungu katika roho na kweli sio dhambi, lakini kumtumikia Mungu kutaka kuwafanya mfarakane huko sio.
Eh. Ah, huko sio.
Aya 13 nasema basi akamshika akabusu, akamwambia kwa uso usiona haya. Mdada watu siku hizi wadada wanatuongoza.
Wanasumbua wadada, wanatongoza vijana au wababa.
Usiona haya, kwangu ziko sadaka za amani. Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nikatoka nikulaki, nikatafuta uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Utafikiri unamtafuta yeye, kumbe alisimama tu kwenye pembe ya njia.
Yaani yoyote yule atakayejitokeza
Mbaba watu akalegea, kijana watu akalegea, akatulia kabisa kusikia maneno mazuri.
au amdaki mazuri namna hiyo kwa kahaba.
Akasema, nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari, nimetia kitanda changu manukato mane mane na udi na mdalasini. Yani yuko anampamba kijana, mbaba watu akili karibu dada.
Yote hayo, kitanda, udi, mdalasini, sijui na perfume.
Akasema 18,
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi.
mtoto wa watu ametoka, hakumfahamu, hakufanya nini, akaanza kumwambia haya,
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, yaani walale mpaka asubuhi.
ehe, alafu na
Tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba,
aya, wakikuita malaya, haya twende kazi. Ehe,
maana mume wangu hayumo nyumbani.
ameenda wapi?
Yaani yuko tayari anampanga, anamdanganya, yaani
Mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda.
amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu.
Ehe, ehe, mpevu. Ehe,
Kwa maneno yake mengi ni ulaini,
kwa maneno yake mengi na ulaini
ukamshawishi.
akamshawishi. Maneno mengi na ulaini.
Malaini
Unajua wanasema saizi unatakiwa uwe unabana pua ili mwanaume akupende.
kweli.
Yaani wewe Haruni usianze kuongea sauti yako ya kawaida hiyo kwa mume wako.
Oh,
Mimi si mamako nakwambia, ukifika kwa mume wako ongea nini?
nisemeje sasa? Mfano
Sijui mtumishi Robert, sijui na nini.
ndo atanipenda kwa sauti? Mwanaume anapenda kwa sauti.
Ndo eti
Nikiwa malaya atanipenda kwa sauti eh?
ndio. Anza usiongee sauti kubwa la wakaka bwana.
Kwani sasa unaona mimi sauti yangu mbaya afu ya bezi, Bwana ameibariki.
Ongea sauti laini. Aya. Mstari wa ngapi sasa?
Wa 21.
Ehe.
Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi.
Ehe. Ehe.
Nimejitahidi kusema vizuri.
Sana.
Kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda.
Kwa ubembelezi wa mdomo yake akamshinda. Ehe. Karibu dada. Sasa sawa.
Sawa. Hayuko
Nani? Huyo akafunua, akafuatana naye.
Ina maana baada ya kumshawishi na maneno ya ulaini, amjui mtoto wa mtu amekaa uwanjani, akasema nilikuwa nakusubiri wewe ya kikahaba, akasema kamuona malaya.
Eh. Eh. Amevaa mavazi ya kikahaba. Mm.
Ehe, anasema hivi, huyo akafuatana naye mara hiyo kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni.
Mm. Aendavyo machinjioni, ameroa mbaba wa watu,
Mtakatifu anavutwa.
karoa kijana
Au mpumbavu kuadhibiwa katika pigo. Yaani alienda amenyoka kulingana na maneno laini aliyomshawishi mdada wa watu.
kama amefunga pingu.
Itakuwa lioga,
Mm.
itakuwa lioga sana.
Mbona
Hata mshale umchome maini kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake.
maini. Eh.
Basi wanangu, nisikilizeni sasa, mkayaangalia maneno ya kinywa changu.
Mm.
Moyo wako uzielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake.
Ndiyo
Maana amewaangusha wengi waliojeruhi, amewaangusha wengi, naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa.
kubwa
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Umeiona hiyo?
hiyo kahaba huyo, nyumba yake hushuka mpaka kuzimu.
Tunakuepusha mpaka kuzimu, na nyumba yake ni mauti.
Mm.
Unaona sasa jamani, tukiwaambia, yani kwa mfano mimi napenda sana ile aliyoongea na nini hekima za Bitina ile mwanzoni hiyo, ile aliyoongea kwamba usiachane na mume wako, kwa sababu ukiachana na mume wako bado utakutana na mwanaume wa .com, sijui wa nini na nini, mimi sijui kulembua kwa sababu sijawahi.
Mm. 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 Na mwingine. Mm. Eh, kwa kweli.
Utakutana na wa hivi, usiachane naye. Ukiachana hivi kijana, Biblia tu yenyewe imesema mkiachana tu hivi vijana hawezi kutulia, utaenda kutafuta kaingine ka boyfriend.
Mm. Kweli
Kwa hiyo Biblia na maandiko haya yanatuepusha majuto, ili tusiwe na majuto.
usijute. Kweli.
Na ndio maana hata dadangu hapa Alune, yani yeye anajiamini kuishi bila mume bila nini, yani hivyo hivyo alivyo, hana mashaka.
Mm. Sina mashaka. Mm.
Lakini kwa nini tuliamua kusema lazima uishi na mume wako hata kama huna mpango wa kuja kuishi na mwanaume yoyote, mpaka akasikia wametulia, wako vizuri kwenye ndoa, ni kama mapacha, huwezi amini.
Mm. Ndio sana. Hadi unapoenda kanisani unasema kweli namwabudu Mungu, sababu una uhakika makauli mabaya hayapo,
Yani yale mtumishi sasa
au uko serious chuma chuma chuma
alikuwa na hasira huyu.
sana.
Mungu anabadili, usipime. Usione tunakuja kushuhudia hivi.
Una hasira mpaka unakuwa bubu, sio mchezo,
Hey. Alikuwa hawezi kuongea na mtu mwingine yeyote. Asante Mungu akanikaribia mimi.
ni wewe tu.
Nilivyomkaribia, basi nikasema Bwana
Lakini Mungu amebadilisha viwango vikubwa,
amebadilisha dada, amebadilisha. Yaani kabadilisha tuseme.
kwa bora kubaki kwa Mungu tu.
Haya jamani, sisi tuko tunawaletea hayo. Kuna wanaume wabembelezi, kuna wanawake wabembelezi.
Bembelezi na wanakupoteza hivi hivi, umjui hakujui.
Hakujui huyu
Huyu kahaba aliko, yani eti nilikuwa nakusubiri wewe, hajawahi kumuona.
nakusubiri wewe, utafikia namjua.
Ina maana singepita yeye, angemtaka mwingine.
Utafikia namjua.
Nani kitanda changu nimetandika.
Na mimi niko nakusubiri wewe.
Alafu wanaume akili hamna, naye eti kitanda ametandika eti ndio kinakupoteza.
Mashuka ya Misri kinakushawishi.
Manukato, perfume
Mashuka ya Misri. Na wewe unashawishika, wewe utafikiri ng'ombe aendaye machinjioni anakwenda anaanza kufuata.
yenye mistari na pingu juu.
Jamani, haya kuna wanaume makahaba, kuna wanawake makahaba au malaya.
Ndio.
Ndivyo Biblia ilivyozungumza.
Mm.
Wifi inanikaribisha
Kwa hiyo niseme hivi kwamba usikubali kushawishika.
Kataa.
Kwa vyovyote vile, kataa kushawishika kwa sababu hamfahamiani.
Mm. Mm.
Huyo mguu wake unawapeleka shimoni.
Mama hata wakifahamiana, hapana. Amesema azinie na mwanamke hana akili
Na hana
akili kabisa.
kabisa.
na wewe sifa umetokea wapi? Ondoka jamani.
Amen.